Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa viongozi walioko jukwaa kuu na wageni wote walioalikwa, mabibi na mabwana, nami nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante. Mheshimiwa Rais, kama ambavyo viongozi wetu wa dini wametuongoza katika maombi, nami nachukua fursa hii pia kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha wote kufika hapa siku ya leo kwa ajili ya shughuli hii muhimu. Pili, Mheshimiwa Rais, ninapenda kutoa shukrani za dhati kwako binafsi kwa kukubali mwaliko wetu na kuja kushiriki nasi katika kilele cha maadhimisho ya miaka 50 ya Baraza la Mitihani la Tanzania. Ninatambua una majukumu mengi muhimu ya kitaifa, lakini leo umetuheshimisha na tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Vile vile napenda kuchukua fursa hii kutoa shukurani za dhati kwa wageni wote waalikwa kwa kukubali mwaliko wetu na kuja kushiriki nasi siku ya leo. Sote tunatambua kuwa taasisi hii ni moja ya taasisi muhimu sana hapa nchini na bila shaka imemgusa kila mmoja wetu hapa kwa namna moja au nyingine. Hivyo ushiriki wenu katika maadhimisho ya miaka 50 ya Baraza la Mitihani la Taifa lina umuhimu sana na ndiyo imefanikisha shughuli ya leo, na nasema asanteni sana. Mheshimiwa Rais, mkuu wa mkoa amenisaidia kufanya utambulisho wa viongozi wa mkoa, nami nitafanya utambulisho wa viongozi wengine na wageni waalikwa waliobakia. Naomba nianze kwa kumtambulisha Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Vile vile napenda nimtambulishe Mheshimiwa Albert Chalamila, ulishamuona Mheshimiwa Rais, yeye ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na ndiyo mwenyeji wetu siku ya leo. Mheshimiwa Rais, tunao mawaziri ambao wameshiriki nasi siku ya leo, hao wakiongozwa na Profesa Adolf Faustin Mkenda, mbunge, waziri wa elimu, sayansi na teknolojia. Nao pia tunaye Mheshimiwa Leila Mohamed Musa, waziri wa elimu na mafunzo ya amali Zanzibar. Tunaye pia Mheshimiwa Dr. Suleiman Jafo, waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais, muungano na mazingira. Vile vile tunaye Profesa Joyce Lazaro Ndalichako, waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, kazi, vijana, ajira na wenye ulemavu. Tunaye pia Mheshimiwa Nape Moses Nnauye, waziri wa habari, mawasiliano na teknolojia ya habari. Mheshimiwa Rais, tunaye pia naibu waziri wa elimu, sayansi na teknolojia, Mheshimiwa Kios Omar Kipanga. Mheshimiwa Rais, tunaye mwakilishi wa katibu mkuu kiongozi ndugu Majura Mahendeka ambaye pia ni katibu mkuu ofisi ya Rais Ikulu. Tunao pia mawaziri wastaafu ambao walishawahi kuhudumu katika Wizara ya Elimu katika awamu mbalimbali. Pamoja nasi tunaye Mheshimiwa Margaret Sitta. Tunaye pia Profesa Joyce Ndalichako. Mheshimiwa Rais, katika mjumuiko huu tunao pia waheshimiwa wajumbe wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Elimu, Utamaduni na Michezo, nao wakiongozwa na Mheshimiwa Hassan Kingu, mbunge wa Tunduru. Tunao pia waheshimiwa wajumbe wa kamati ya ustawi wa jamii ya Baraza la Wawakilishi Zanzibar wakiongozwa na Mheshimiwa Sabiha Thani. Mheshimiwa Rais, tunao pia makatibu wakuu ambao wamehudhuria shughuli ya leo, nao ni pamoja na Engineer Cyprian Luhemeja, Katibu Mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu. Tunaye pia mwakilishi wa Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi.
Tunaye pia Katibu Mkuu wa Wizara ya Michezo, Sanaa na Utamaduni, Gerson Msigwa. Tunao pia manaibu makatibu wakuu wakiwepo Profesa James Mdoe kutoka Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, lakini pia Dr. Franklin Lwezimula. Tuna naibu katibu mkuu kutoka Ofisi ya Rais TAMISEMI, Dr. Charles Msonde. Tunaye Balozi Saidi Musa ambaye ni naibu katibu mkuu mambo ya nje. Tunaye pia Bilusi Kabyemera ambaye ni naibu katibu mkuu ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi. Mheshimiwa Rais, katika safu ya mawaziri niliyowataja, pia tuna mawaziri wastaafu ambao walishahudumu katika Wizara ya Elimu katika nyakati tofauti. Na hapa katika jumuiko hili tunaye Mheshimiwa Nicholas Kuhanga. Vile vile Dr. Shukuru Kawambwa. Mheshimiwa Rais, tunao pia makatibu wakuu wastaafu ambao walishahudumu katika Wizara ya Elimu. Nao baadhi yao tunao hapa, tukianzia na Profesa Hamisi Dienga, Dr. Leonard Akwilapo, Profesa Eliamani Sedoyeka, Mheshimiwa Dr. Francis Michael ambaye kwa sasa ni mkuu wa mkoa wa Songwe. Mheshimiwa Rais, tuna wakurugenzi kutoka Wizara ya Elimu lakini pia kutoka wizara mbalimbali, na hao wanaongozwa na Dr. Lyabwene Mtahabwa ambaye ni kamishna wa elimu. Kwa umoja wao wasimame. Mheshimiwa Rais, tuna wajumbe wa bodi ya Baraza la Mitihani la Tanzania na hao wanaongozwa na mwenyekiti wa sasa Profesa William Anangisye. Tunayo management ya Baraza la Mitihani la Tanzania na hiyo inaongozwa na Dr. Saidi Ali Mohamed, katibu mtendaji. Mheshimiwa Rais, tuna makamu wakuu wa vyuo vikuu pamoja na wakuu wa taasisi na mashirika ya umma. Kwa umoja wenu naomba msimame. Mheshimiwa Rais, tunao pia wenyeviti wa bodi wastaafu wa Baraza la Mitihani la Tanzania. Walikuwepo kadhaa, lakini kwa siku ya leo tupo na Bwana Nicholas Kuhanga kama ambavyo nilishamtambulisha awali. Lakini pia tunaye Profesa Esther Mwaikambo. Huyu ni mwenyekiti wa bodi mwanamke pekee katika miongo yote ya baraza. Mheshimiwa Rais, naomba niwatambulishe makatibu watendaji wastaafu wa Baraza la Mitihani la Taifa, na napenda niwatambulishe wafuatao. Kwanza tunaye Dr. Emmanuel Nkumbi, tunaye Mheshimiwa Profesa Joyce Ndalichako, na vile vile kwa leo tunaye Dr. Charles Msonde. Mheshimiwa Rais, tumewaalika pia wajumbe mbalimbali wa kamati za mitihani za mikoa na za halmashauri, na kwa umoja wenu nawaomba msimame na mpungie Mheshimiwa Rais mkono. Hawa ndio wengi kwa kweli. Asanteni. Tunao wadau mbalimbali wa maendeleo ya elimu na hao wakiongozwa na Shirika la Elimu, Sayansi na Utamaduni la Umoja wa Mataifa UNESCO. Mheshimiwa Rais, mwisho lakini sio kwa umuhimu, tunao pia wadhamini wetu muhimu kwa hafla hii, na kwa kibali chako naomba uwatambue wafuatao. Tunayo benki ya NMB, Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA, Mamlaka ya Bandari Tanzania, Shirika la Mawasiliano Tanzania, Mamlaka ya Mapato Tanzania, Mamlaka ya Elimu Tanzania, Shirika la Uzalishaji Mali la Jeshi la Kujenga Taifa SUMA JKT, Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania, na ndio walitupatia hata ule mti ambao tutapandwa kwa niaba yako Mheshimiwa Rais. Lakini pia tunaye mdau muhimu katika elimu, Global Education Link. Tuna mdau mwingine Factory Company, vile vile Graphic Supplies Limited pamoja na Paper King Stationery. Kwa niaba ya wizara nachukua fursa hii kuwashukuru nyote kwa kudhamini tukio hili, lakini nyote kwa kuweza kushiriki katika tukio hili muhimu. Asanteni sana. Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima naomba kuwasilisha na asanteni kwa kunisikiliza.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.